Thomas au Baba Tiago JR. Kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama wapenzi au mashabiki wa Simba Sport tuna matumaini makubwa ya kuibuka na ushindi, kwa sababu timu yetu tumeiona, timu iko vizuri na imani kocha ataanza maandalizi, watafanya makubwa na imani tutapata matokeo. Wajitokeze kwa wingi waweze kuangalia mechi walioko mikoani huko, sisi tujitokeze kwa wingi Kibanda Umiza tukaangalie mechi. Kwa hiyo tuna imani timu yetu tutaibuka na ushindi.
Naitwa Yusuf Boniface Makunga, ni mwenyekiti mstaafu wa tawi la Yanga Manispaa ya Iringa. Mechi ya kesho, sisi kama kawaida yetu, sisi maandalizi yetu yanajulikana na hatuna kudhalaa, kwa sababu tunajua wenzetu wamekuja mechi tano mfululizo dhidi yetu, na imani mechi itakuwa ina ushindani mkubwa sana, lakini sisi kwa sababu ni Yanga, sisi tunatumia kesho, sisi tutashinda tunashinda kulingana na namna ambavyo tunafanya maandalizi ikiwemo usajili. Tumeboresha sehemu ndogo sana, lakini bado uwembe wa Yanga uko pale pale, na msimu uliopita kwenye ligi yetu ulikuwa mzuri zaidi, lakini kwa mwaka huu itakuwa timu nzuri na ligi itakuwa nzuri zaidi yenye ushindani kwa timu kila timu. Lakini sisi matarajio yetu ya kesho, kama kawaida yetu, kutaka kuendeleza wimbi letu, kwa sababu ile kombe liko kwenye kabati letu sisi, hata ama ile ngao hatakuwa tayari kuiacha iende. Dhamira zetu zitakuwa hazitimii. Kwa sababu gani? Sisi tunataka Yanga izidi kuwa timu bora Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla, ikiwemo hata Afrika kwa jumla.
Kauli mbiu ya yetu sisi tunapiga kwa kichwa, kwenye kichwa, tunapiga kwenye kichwa. Ina maana safari hii yoyote atakayetokea tunapiga kwenye kichwa,
Na safari hii kwa namna tulivyojipanga ni kupiga kwenye kichwa.
kwenye kichwa,
Wao wataishia kusema bwaya bwela bwaya bwela hao misimu yote miwili kwa msemo wao huu msemo na mwaka wa pili sasa hivi wanavyosema ubaya bwela. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoelekea sasa hivi tunapiga kwenye kichwa na tutaendelea kuendeleza ubaya wetu.
kwenye kichwa, tunapiga kwenye kichwa.